Mambo yanamwendea vibaya ndugu yetu Diamond Platnumz huko nje alipotuahidi anakwenda Jerumani kuwasha moto. Mpaka sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza, ile show yake aliyotuahidi imefutwa, yani iko cancelled. Kwa sababu zipi? Hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Nikujuze tu kwamba wakati tupo kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kipindi cha mfungo, Diamond Platnumz aliahidi mengi sana. Baada ya mfungo kumalizika, moja kati ya kitu ambacho aliahidi basi ni kuachia ngoma bumper to bumper. Mpaka leo ni takriban siku kadhaa zimepita tangu tumeimaliza hiyo Ramadhani, na nafikiri pia ni tarehe 30, leo ni tarehe 30, yes. Diamond Platnumz bado hajaachia ngoma yoyote, na moja kati ya ahadi yake alisema akifika zake German ataachia ngoma mpya. Hii ni kitu ambayo watu wengi pia tunaisubiri. Je, na hii pia iko cancelled bro? Moja kati ya habari mbaya ambayo tulikutana nayo mida fulani hivi ya usiku wa leo, ambapo watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kile ambacho kitatokea kwenye show ya Diamond Platnumz, basi ni pamoja na performance kali sana kufanyika kipande hicho cha Germany. Kama ujuavyo, afanyapo vizuri Simba ni Tanzania pia inakuwa inaheshimika kwa kuwa yeye kaupiga mwingi. Harmonize pia yupo huko huko nje ambapo aliahidi kuifanya show yake kali sana mida ya night ya kuamkia leo, lakini kwa bahati mbaya bado hatujapata details nzuri kuhusiana na kinachoendelea kwa upande wake. Wapo ambao wanaamini Diamond Platnumz amekimbiza show yake kutokana na kile ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize ni kama ametibua ratiba ya Diamond Platnumz. Baadhi ya watu wanaamini Harmonize anamsumbua sana akili Diamond Platnumz. Harmonize aliahidi pia kufanya show yake kali usiku wa kuamkia leo kwa sababu Diamond Platnumz tayari alishaweka wazi yeye kufanya show yake huko nje. Show imezingua, promoter amezingua. Sababu ni zipi? Diamond Platnumz pia anaziweka wazi kwa sababu promoter ndio mtu ambaye anafanya kila unachokiona kwenye show ambayo imeandaliwa na promoter kiende poa. Ma Fingerprint anasema huyo naye bana anarocha tu. Anasema msanii mkubwa hata promoter siku ya show anazingua. Cox Dayao anasema kumesha kucha, Petro kala sadaka. Sweet Naima anasema promoter kafanyaje sasa? Sweet Naima anasema promoter ndio kawaambia watu wasije kwenye show ama sijaelewa. Bana, nitakuelewesha. Najua wewe ni moja kati ya wale wale ambao hukuelewa alichozungumza Diamond Platnumz. Barudeta anasema kumekucha, umoja wa wapenzi wasije, mwingine ndo haya. Namna Beauty anasema mbona siku hizi promoters wanakuharibia sana jina jamani. Huyo hapa anasema Platnumz ni muongo, ameona mashabiki hawapo kwenye show yake ameamua kuzingua, eti show imeahirishwa kwa sababu promoter kazingua. Anaitwa Willy Platnumz anasema big njoo uperform Nigeria, promoter ni mimi mwenyewe. Sawa mwanetu, atakuja tu. D9 anasema muongo huyo, kwani hatumjui Mwambino, sisi nia yake asiaibike, si anaijua kuna jeshi aka single again. Promoter ndio kafanya je? Sawa, ngoja nikurudishe kwenye kile ambacho amekiandika bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz baada ya kutujuza pia kwamba show haipo tena na promoter kafanya yake. Mapromota wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapelekewa sana lawama kuhusiana na uandaaji mbovu wa show za wasanii tofauti tofauti. Hili limetokea kwa wasanii wengi sana, si kwa Diamond Platnumz tu. Diamond Platnumz anasema show aliyotakiwa kuifanya huko Berlin, Germany usiku wa leo imeahirishwa. Diamond anasema tatizo ni promoter. Kwenye Instagram account yake ameandika hapo maelezo yanayojitosheleza kabisa. Najaribu kupita nayo kwa ufupi ama kwa kiasi, at least basi uyasikie kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kwa faida yako basi. Inabidi nifanye kile ambacho tuweze kujua. Diamond Platnumz ameandika attention Diamond Platnumz fans, we regret to inform you that we will not be able to perform at the Afro East event at the Afro Fest event in Berlin, as the promoter has failed to fulfill their obligation. We understand that this news may be disappointing and we apologize for any inconvenience this may have caused. So huku mbele pia amekuwa akiendelea kuandika vitu vingi sana. Unajua pia ngeli ambazo zinaandikwa na ndugu zetu bwana. We are working with our promoter na vitu vingine, we ensure this issue is resolved na vitu vingine. Ameendelea kuandika huko mbele na anatujuza kwamba wataendelea kulishughulikia.
Wengi wanaamini anamkimbia Harmonize kwenye hili na wengine wanaamini maybe show haikuwa na shabiki, that's why pia ameamua kuzungumza hicho alichokizungumza. Jama, mtazamo wako ni hupi juu ya hiki ambacho kimetokea? Ikiwa wewe ni moja pia kati ya watu ambao ulikuwa unasubiri kwa hamu kutazama performance kali ya mnyama Lion kutokea mbuga ya Tanzania, lakini Diamond Platnumz ameahirisha kile ambacho alituahidi kukifanya. Basi tusubiri goma jipya ambalo aliahidi litatoka huko huko Jerumani. Mimi ni Samba.